Kukosa uwaziri kuliniumiza ama la, sidhani kama ni jambo ambalo ninaweza nikalielezea, ila kuna baadhi ya mambo yaliyoendana na mimi kukosa uwaziri kwa kweli yaliniumiza. Kwa mfano, unajua kwa bahati mbaya sana sisi viongozi ukiwa kwenye serikali kule, jambo likishasemwa na mkubwa, hata kama haliko sahihi, huwezi kulifafanua kwa kuwa tu limetoka kwenye kinywa cha boss, mtu mkubwa, huwezi kufafanua. Kwa hiyo kuna jambo linaweza likasemwa sio kweli, sio sahihi, lakini kwa sababu limesemwa na mkubwa, kiutumishi, kiungwana, etiquette, professional etiquette, yani sijui nini Kiswahili rahisi, maadili ya kitaaluma ya utendaji kazi ndani ya serikali yanakuzuia wewe kufafanua.
Maadili.
Kwa hivyo unatulia. Akiamua mwenyewe yule mkubwa, baada ya kupata ukweli ama baada ya wewe kuja kinyume nyume na kumletea taarifa sahihi, akafuatilia, akaelewa kinachoendelea ama kilichotokea, yeye mwenyewe akipenda anaweza akarekebisha kauli ambayo aliitoa mwanzo, ama anaweza akaamua kuacha kama ilivyo, lakini akachukua hatua tofauti na zile ambazo alizichukua mwanzoni. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo yalisemwa kwa kweli yaliniumiza, ambayo sintopenda kuyajadili kama nilivyosema, kwa heshima ya mamlaka, lakini hayo ndio yalioniumiza. Lakini kwamba niliteuliwa ama sikuteuliwa pase, sikuumia sana, kwa sababu unapokuwa mwanasiasa na hasa hususan sisi tunaoomba nafasi ya ubunge ama uwakilishi wa wananchi, kazi ambayo huwa tunaomba siku zote ni ubunge. Hii nyongeza, aidha umeteuliwa kuwa naibu waziri ama umeteuliwa kuwa waziri, ni majaliwa yanayojitokeza baadaye kwenye utumishi wako kama mwakilishi wa wananchi. Lakini kazi ya uhakika ambayo unakuaga uliomba ni ule ubunge. Lakini pia katika bunge ambalo lina wabunge takriban 392, mamlaka ya uteuzi ambayo ni rais kwa nafasi ile niliyokuwa nayo kipindi kilichopita ya uwaziri, ina choice kubwa, ina choice pana. Lakini pia mamlaka ile hailazimishwi ichague ama iteue viongozi hao kutoka tu ndani ya bunge. Nafikiri umeona imeteua wengine nje ya bunge kutokana na nini? Utashi wake, lakini pia inavyojisikia, yani wanasema at the pleasure of the president. Raha, yani unakuwa waziri ama unakuwa sio waziri at the pleasure of the president, kwa raha ya rais. Kwa hivyo kama ikimpendeza, nafikiri unasikiaga ile lugha, ndio maana ya hiyo. Kama ikimpendeza rais akakuteua, utakuwa waziri. Na anaweza akapendezwa kuteua waziri nje ya wale wabunge 392. Kwa maana hiyo ana uwanda mpana wa takriban watu milioni 60 kuteua mawaziri labda 40 ama 50, nategemea na anavyotaka serikali yake iwe kubwa kiasi gani. Sasa asipokuteua wewe, unatulia tu, na kwa sababu hakupi sababu kwa nini amekuteua ama kwa nini hakukuteua, unless anakupenda sana na akaamua kukwambia, ambayo pia halazimiki kukwambia, basi pale sasa utajua, utapata bahati ya kujua. Lakini kama hutapata bahati ya kujua, unatulia kwa sababu hujui kwa nini hajakuteua. Mfano, mimi sijui kwa nini aliniteua mwaka 2015, lakini pia sijui kwa nini hakuniteua mwaka 2020. Kwa sababu ni vipindi viwili tofauti. Lakini pia juzi nafikiri umeona Mheshimiwa Mama Samia ameunda baraza lake la mawaziri baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, ya Muungano wa Tanzania, na pamoja na kuunda Baraza lake la mawaziri pia hakuniteua. Kwa hivyo sijui kwa nini pia hata rais huyu mpya ambaye ameingia baada ya msiba uliotupata KUTOKUNITEUA, sijui. Na sasa hicho kitu hakiwezi kukufanya uchukie ama unune ama usononeke, kwa sababu hujui kwa nini ameteua aliowateua na kwa nini hakukuteua wewe. Lakini pia kwa nini hakuwateua wenzako ambao hawamo kwenye serikali? Kwa sababu kama nilivyosema, ana uwanda mpana. Mfano rais mpya umeona alichofanya, kawateua watu kutoka nje, kawaleta ndani ya bunge, alafu akawapa uwaziri. Lakini mle ndani ya bunge kuna wabunge 392. Kwa hivyo hajatuambia kwa nini hakuchukua miongoni mwetu sisi 392, kaenda kutafuta wabunge nje, kawaleta ndani, alafu akawapa uwaziri. Kwa hivyo ndio maana ile inasemwa ni kwa raha na furaha ya rais. Kwa hivyo sio jambo ambalo kwa mtu anayeelewa, sio jambo ambalo linapaswa likusononeshe, likuumize, likukatishe tamaa, kwa sababu hujui.